Wetu ni mponyaji wetu. Mwambie ni mkombozi wetu na ni mponyaji wetu. Mwambie usimuonee haya kokote unakotembelea. Mwambie mshuhudie. Mwambie mshuhudie. Usimuonee haya. Huyo ndio baba yetu kutupa uzima. Mwambie hatuna pa kukimbilia pengine. Tungekufa kama sio yeye. Amen. Amen. Unajua kipindi cha Yesu, Yesu alimfungua mwana kipofu mmoja. Baada ya kumfungua yule kipofu Yesu Kristo, wale wazazi wa kipofu walimzaa akiwa kipofu, yule kipofu. Baadaye Yesu Kristo akamfungua yule kipofu akaona. Wale wazazi wake yule kipofu, umeelewa? Wakafuatwa na Mafarisayo, wakaanza kuuliza maswali, nani kamponya huyu? Wale wazazi wakaogopa, kisha watatengwa na nani? Watatengwa na dini. Umeona? Wakaogopa kusema kama ni Yesu. Wakajibu, sisi hatujui, hebu muulizeni yeye. Yeye ni mtu mzima, ana akili zake timamu, mfuateni, muulizeni yeye. Kwa nini walikataa kusema? Waliogopa macho ya watu, wakaogopa watatengwa na sinagogi, yaani watatengwa na makanisa waliokuwa na hiyo imani, waliokuwa mle ndani, maana ile imani walikuwa wanampinga Yesu. Kwa baada ya Yesu kumponya ile kipofu, wazazi wakagoma kusema kaponywa na nani. Baada ya Mafarisayo yakawafuata wazazi, kaponywa na nani mtu huyu? Sisi hatujui. Wakati wanajua. Yaani wewe una mtoto wako ameponywa, sijui nani kaponya. Inawezekanaje? Wewe una mtoto mgonjwa, amezaliwa akiwa mgonjwa, mtoto aponywe, wewe usijue nani kaponya. Kwa hiyo wakauficha utukufu wa Mungu. Wakauficha utukufu wa Mungu. Mtafuteni yeye, muulizeni yeye. Yeye ndiye ajuaye aliyemponya. Maana yeye ni mtu mzima. Lakini waliogopa kusema kwa sababu watatengwa na masinagogi, watatengwa na imani walizokuwa na mambo wanaabudu, na hizo imani walizokuwa wanaziabudu zilikuwa zinampinga nani? Yesu Kristo. Na ndio maana wakaona tukisema tutatengwa na makanisa yetu. Mambo gani hayo? Unaangalia kusema ni ugoro, unaogopa kusema kitu utatengwa na dini. Wakamfuata mwenyewe, wakamuuliza, nani kafanya hivi? Ni nabii. Nikajibu, atatendaje ishara mtu mwenye dhambi kama hivi? Huyu tunajua sisi ana dhambi. Je, atafanyaje ishara mtu mwenye dhambi? Tunayemjua sisi ni Musa, huwa tumjui. Unaona? Wanang'ang'ania kwa Mungu wa Musa huko aliyepita, wakati wapo agano la kale, agano jipya. Sisi tunayemjua ni Musa, Mungu ndani ya Musa. Hatumjui huyo unayemsema. Huyo unayemsema ni mtenda dhambi. Atukuzwe mfalme wetu. Ni mtenda nini? Dhambi. Yeye akasema kijana, awe mtenda dhambi, awe nani? Mimi najua nilikuwa kipofu, nimepona basi. Hicho ndicho ninachokijua mimi. Hayo leo ni maajabu kwamba mjui. Mimi nilikuwa ninachokijua mimi nilikuwa kipofu na ni mzima. Mambo ya kila dhambi mimi sielewi. Atukuzwe mfalme. Hebu naomba nisome hicho kitabu. Sababu kuna watu wengine tunaogopa kumsema Swahili kwenye mitaa yetu. Tunaogopa tutaelewekaje, tutaonekanaje? Yaani wewe umempata Mungu na mficha. Soma Yohana Mtakatifu 9 sura nzima. Na Mungu Baba ndani ya Mwana akubariki sana. Naomba nisome.
Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza na kuendelea,
Soma mpaka sura nzima na Mungu Baba ndani ya Mwana akubariki sana.
na nitasoma kwa msaada wa Mungu wa Zumaridi.
Soma kwa msaada wa Mungu wa Zumaridi.
Amen.
Sio Mungu wa mbinguni, hayupo.
Amina.
Mbinguni ya shahama iko duniani.
Amina.
Wewe Mungu anaponya mpaka mtu kule kwa ajili ya picha. Wewe unafikiri mchezo? Muda ule ule tunaomba tena kusoma kwenye simu, wewe kwenye simu. Kwenye picha hivi nguvu ikatembea mpaka kule, mtoto akaanza kuhangaika na kuinuka miaka 6 atembei, na akainuka kutembea miaka 6 kwa njia ya simu hivi, ya simu ya picha.
Chini.
Amen.
Mimi ndio mkombozi wenu. Amina.
Amen.
Soma na Mungu akubariki.
Amina.
Uwe na amani mtumishi wa Mungu. Sawa. Uwe na amani. Pokea amani. Amen.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Yesu Kristo hata alipokuwa akipita aliona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Yesu Masihi aliyetabiriwa.
Amen.
Endelea.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi,
Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi kati ya hawa, mzazi au mtoto?
mtu huyu au wazazi wake,
Mtu huyu aliyekuwa kipofu au wazazi wake?
hata azaliwe kipofu?
Hata azaliwe kipofu.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu,
huyu hakutenda dhambi
huyu hakutenda dhambi,
wala wazazi wake,
wala wazazi wake hawakutenda dhambi, wala hakurogwa. Endelea. Hiyo nimeongeza ni muhimu humu.
bali kazi za Mungu zidhihirishwe
Bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
ndani yake.
Atukuzwe mfalme.
Amen.
Weka kituo.
Amina.
Atukuzwe mfalme Israeli.
Amen.
Hebu piga makofi kwanza, changamke ufahamu wako tuseme na wewe. Amen. Kwamba Yesu alikuwa katika kupita kutembea, kakutana na mtu ambaye ni kipofu, na upofu aliokuwa nao kazaliwa nao kutoka tumboni mwa mama yake. Kisha wanafunzi walipokuwa wakitembea wakamuuliza Yesu, huyu je, aliyetenda dhambi ni yeye mpaka Mungu amempiga kwa kipofu, au ni nani? Ni yeye au wazazi? Yesu akajibu, hapana, hajatenda dhambi yeye wala hajatenda dhambi nani? Wazazi. Huu ni mpango wa Mungu ili kazi ya Mungu idhihirishwe kupitia yeye. Amina, tumishi wa Mungu. Kama Mungu alimuumba hivyo, hakurogwa wala wazazi hawakuwa na dhambi wala na dhambi, ila Mungu alimweka hivyo katika tumbo la mama ili azaliwe kipofu, kisha atembee masinagogi yote, atembelee akitafuta uzima, kisha uzima aukose. Bwana alikuwa ni mwombaji, tunaona tu masomo kule, alitembea sehemu nyingi akitafuta uzima, alikuwa ni mwombaji, anamuomba Mungu niponye katika makanisa mbalimbali kipindi cha Yesu Kristo, Agano Jipya, lakini hakupata uzima katika yale makanisa aliyokuwa anatembea kutafuta nini? Uzima kwa masinagogi. Unaposikia masinagogi ni imani, ni makanisa waliokuwa wanaabudu Wayahudi, watu ambao wanampinga Yesu Kristo. Kwa yeye alikuwa ndani ya Wayahudi akiwa kipofu. Kwa wale Wayahudi hawakuweza kufungua tatizo lake. Ndio maana baada ya kufunguliwa walimwinukia Yesu. Atukuzwe mfalme zaidi. Sijui unaelewa vizuri. Huu unamenya. Mengine unamenya mwenyewe huko. Atukuzwe mfalme zaidi. Haya yanajielezea kabisa nisipoeleza. Yanajielezea kwamba alizaliwa akiwa kipofu. Na Mungu alimfanya hivyo ili kusudi kazi ya Mungu idhihirishwe. Watu waamini kati ya masinagogi na Mungu ndani ya Kristo, nani ana mamlaka ndani? Mungu alimfanya hayo ili kuwajulisha wanadamu wanaojiwekea masinagogi kama hawana Mungu. Kwa Mungu akamuumba hivyo, kisha akawasogezea masinagogi ili wamfungue. Hawakumfungua. Baada ya kukutana na Yesu Kristo ndipo alipopata pumziko la macho yake.
Amen.
Sema amina wewe. Kwamba kazi ya Mungu idhihirishwe kupitia yeye. Kwa hakutenda dhambi wala hakurogwa, ila ni Mungu alimuumba hivyo ili atakapomtoa amsukume kwa watumishi, Mafarisayo, Masadukayo, atembee kote kule, yaani kote kule atembee na uzima asiupate, kisha akutane na Mungu mwenyewe afunguliwe. Soma.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye
Yesu akawaambia wanafunzi wake, imetupasa tuzifanye kazi zake yeye.
maadamu
Mungu huyu anawaambia wanafunzi, Mungu ndani ya Yesu anawaambia wazifanye kazi za Mungu ili Mungu adhihirishwe chini ya jua.
ndio
Nani akwambia wewe tuungane pamoja tuzifanye kazi za Mungu ili Mungu ainuliwe chini ya jua, maana mchana upo. Tukuzwe mfalme. Endelea.
usiku waja.
Soma hiyo mchana.
Aliyenipeleka maadamu ni mchana.
Maada ni mchana. Unajua kuna habari ya mchana huo wa kibinadamu? Hakumaanisha mchana huu. Ina maana neema ya Mungu na mwanga ulikuwa ndani yake. Ndio maana akasema inatupasa tufanye kazi. Anawaambia watumishi wake, maadamu huu ni mchana, tayari nuru ya Mungu imeshatuingilia. Huu ni mchana. Mtu yote yule ambaye ana neema ndani yake, yeye ana mchana. Hata kama ni usiku, hawezi kuambia usiku mwema, atakwambia mchana mwema, maana yeye hana usiku, yeye ana neema ya Mungu ndani yake. Sema hata mimi siwezi kuambia usiku mwema, hata wewe unapomsalimia mwenzako labda usiku, usimwambie usiku mwema. Usiku mwema ni wachawi ndio wanaambia usiku mwema, wenyewe wana usiku, sisi hatuna usiku. Wewe mwambie mchana mwema. Sema amina.
Ni
Sema amina. Mwambie nini?
mchana mwema.
Hata kama ni usiku wa manane, mwambie mtu mchana mwema, mtumishi wa Mungu. Sisi hatuna usiku. Kwa Yesu akamwambia tunapaswa tuzifanye kazi za Mungu maadamu ni mchana, tayari nuru iko kwetu, mamlaka iko kwetu, na usiku unakuja. Yesu akamwambia sasa hivi ni mchana, nisikilizeni wanafunzi wangu, sasa hivi ni mchana na usiku unakuja. Ina maana neema ikiisha ya Mungu ndani ya Kristo, panabaki usiku. Na ndio maana tunawaambia tufanyeni kazi maadamu ni mchana na usiku unakuja. Usiku ni giza la kiroho. Hakuongelea usiku wa kulala usingizi, alikuwa anamaanisha neema yake ikitoka duniani panabaki giza na ukiwa. Ndivyo alivyokuwa anamaanisha. Sema amen.
Amen.
Endelea.
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mtu asipoweza mtu kuchangamka na kufanya kazi muda huu, nipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo kama watambulisha watu kwamba wanafunzi wake, hata watu wachangamke, maana yeye sasa hivi yuko ulimwenguni. Kipindi hicho sio hiki, sio hivi ulimwenguni. Unamwona Yesu. Hebu someni kipengele ya Yesu.
Usiku waja.
Usiku unakuja, giza linakuja la kiroho. Anamaanisha nikimaliza kazi mimi Kristo, patakuwa giza, hapatakuwa na nuru. Kwa hiyo watumishi wangu mitume, changamkeni ili neema ya Mungu iwakalie, iwe ndani yenu. Ina maana kwa sababu mimi leo hapa nichomoke shwa, na neema iko kwangu mimi. Sasa nikikuacha wewe duniani kama kuchangamka, utapata chochote? Utapata chochote? Kwa hiyo alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba changamkeni, changamkeni, usiku unakuja. Atukuzwe mfalme. Yaani giza linakuja la kiroho. Mimi Mungu akinitwaa mimi ni nuru ya dunia. Nikishamaliza kuondoka dunia ni giza tu. Changamkeni, tufanye kazi pamoja. Sasa yeye ameshaondoka na watu ameshawaambia hapa, ameweka wazi, lakini bado watu wanaita jina lake. Si ndio unaona ajabu hapo? Yeye ameshaondoka na hapa kaweka wazi. Hebu soma. Sikiliza wewe unaangalia jina la Yesu. Sikiliza.
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Usipoweza kufanya kazi na kuwa makini kwa Mungu wa ZUMARIDI. Kipindi hicho alikuwa anaongea Yesu. Usipokuwa makini, giza linakuja. Mimi nikimaliza duniani nikienda mbinguni, giza bakia duniani giza. Changamka nikiwa bado nipo hai. Ndivyo tuendelee.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Muda nilipo, kumbe na muda. Ikifika muda naondoka. Piga makofi. Piga makofi vizuri mbele za Mungu. Sijaona. Piga makofi mbele za Mungu wa ZUMARIDI. Chapa ngano wewe. Chapa ngano safi mbele za Mungu wa ZUMARIDI, mamlaka ya Bwana. Piga makofi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Changamkeni muda nilipo. Kumbe akiondoka panakuwa nini? Giza. Soma tena. Rudia hapo hapo.
Amina. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Usiku unakuja. Usipoweza kuchangamka na kufanya kazi muda huu na kukaa rohoni na kumtafakari Mungu, giza linakuja. Giza linakuja. Usipokaa makini na kumtafakari Mungu na kumwabudu katika roho na kuchuchumalia nilivyo navyo mimi, muda unakuja, giza inakuja. Sio giza hili la usiku, hamna, hiyo lipo tu kila siku. Alikuwa anaongelea giza la kiroho kwamba yeye ndiye ni nuru ya ulimwengu. Kwa akichomoka tu giza inatanda wapi? Chini ya jua. Nuru inaondoka, giza inakaa. Soma
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
sasa. Bado nasema nini hapo? Muda nilipo, changamka. Muda nilipo ulimwenguni. Kumbe kuna muda atakuwa hayupo. Ndio maana alikuwa anawajenga, changamka, mimi ni nuru ya ulimwengu. Changamka huo muda nilipo mimi ulimwenguni. Kumbe ataondoka. Ndio maana hiyo. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Endelea.
Mstari wa 6. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini.
Alipokwisha kuwajenga, alipowajenga na kumaliza kuambia kwamba changamkeni, ingali bado niko ulimwenguni, simameni, nishikeni, nisikilizeni, ingali bado niko duniani. Atukuzwe Mfalme.
Amen.
Sasa ni mchana na usiku unakuja. Kabla hujafika usiku, changamkeni. Hii ni neema ya Mungu amewakirimia. Neema yangu mimi iko juu yangu mimi Kristo. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Kwa hiyo baada ya kuondoka, kumbe ile giza ule usiku aliyokuwa anaongea ukatanda. Ukatanda. Changamkeni, ingali bado nipo duniani. Mimi kwa sasa ni nuru ya ulimwengu, lakini nafikia hatua sitakuwa nuru, maana nitakuwa sipo tena ulimwenguni. Changamkeni. Alikuwa anawaambia watu, sio wanafunzi tu, alikuwa anawaambia watu wote wakombolewe, washuke chini yake wakati yupo, wamwamini, wasadiki wakati Yesu Kristo yupo. Kwa sababu tafikia hatua patakuwa usiku, tafikia hatua hapatakuwa na neema duniani. Mimi nikiondoka, giza inatanda mpaka tena wakati ujao Mungu atakapopendeza kuinua mtumishi mwingine. Ndivyo ilivyo leo, mimi Mfalme ZUMARIDI. Amina leo mtumishi Mungu. Ndivyo ilivyo leo. Yesu alikuwa anawaambia sasa ni mchana, sababu nuru iko inafanya kazi na usiku unakuja. Na mimi nakwambia, mara yeye alipomaliza aliondoka, na ndio maana aliwaambia wakati unipo changamkeni. Kumbe akiondoka watabakia nini? Na ukiwa. Hapatakuwa na nuru ulimwenguni. Na kweli baada ya kuondoka hapakuwa Ainuliwe. Baada ya hayo alipokuwa anawafundisha, akachukua mate, akatema mate chini,
Akafanya tope kwa yale maji,
akafanya tope kwa yale mate. Hivi inawezekana nitoe mate yangu ya mate yangu mkuu ni yatokoloke chini afu nimwekee mtu machoni? Endelea.
akampaka kipofu tope kwa macho,
Akampaka tope kipofu,
akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu,
akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu,
maana yake aliyetumwa.
maana yake ni aliyetumwa.
Basi akaenda na kunawa,
Basi akaenda akanawa, akarudi mzima.
akarudi anaona.
Sio kunawa kimwili. Jumapili tunafundisha maji. Neno la Mungu ni maji, sio maji haya. Atukuzwe mfalme Israeli. Neno na kutema mate sio kutema mate kabisa hivi. Ina maana alitamkia neno kwamba pokea kufunguliwa, akawa hajaitambua ile neema iliyo ndani ya Yesu. Kisha akatumwa, nenda kwa aliyetumwa, nenda kwa wanafunzi wangu, kae chini, nenda akakufundisha habari yangu mimi, nitakutamkia uzima. Ni sana na mtu aje hapa mgonjwa, nimtamkie uzima, pokea uzima. Kama hajanitambua mimi, kama ni Mungu ndani yangu, hauwezi akapokea nini? Uzima, mpaka apate mtu kumfundisha, kisha uzima ule, neno lile linatimia, anapokea ule uzima kupitia mafundisho aliyopokea. Sema amen, kanisa zima, piga makofi. Kwa hiyo alitamkiwa, sio kutema mate hivi toka hapo, hamna wewe. Mambo gani ya kulishana mate? Alitamkiwa ni fumbo, fumbo la imani. Ndio maana tunasema kwamba fumbo la imani pia hawezi kufumbua. Ndio anakomea kusema fumbo la imani. Hiyo ni fumbo, hajatema mate mpaka mate. Alimtamkia neno, pokea uzima. Atukuzwe Mfalme. Akawa imani yake bado haijamwamini. Kisha akaambia nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake ni aliyetumwa. Nenda kwa watumishi wako wakukalishe chini, wakufundishe, wakuelekeze kwa ajili yangu mimi, juu yangu mimi. Ukinitambua hilo neno nililokupa litakufungua macho yako na utakuwa huru. Hiyo unatakiwa kwanza ulijue mimi ni nani kwako. Ukishalitambua ufahamu wako utafunguka, kisha uzima utakuja na ukalika. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya wana wa Bwana. Sema na leo mtu anaweza akaja kwangu asiamini kama mimi ni Mungu ndani yangu, hawezi kupona mpaka akalishwe. Na ndio maana tunaweka darasa pale, tunaweka darasa watu kwanza wapate wafungulie fahamu, wafundishwe, kisha nakuja wanapokea uzima. Kama hujafundishwa unakuja direct tu na mtafuta mfalme, utatoka na magonjwa yako, utatoka na mikosi yako, hautamwona Mungu kwa sababu bado hujafundishwa, bado hujaambiwa mfalme ni nani, ndani yake kuna nani na nani afanye kazi ndani yake. Kwa Yesu baada ya kumtamkia ilibidi aende ampeleke kwa mtu tena ambaye anamfahamu Yesu, mwanafunzi. Kana huyu mfundishe kwa habari yangu mimi, mpe maji ya Roho, mpe neno alitambue. Akilitambua ile neno litamfungua, atakuwa huru. Sema amina. Endelea.
Basi jirani zake na wale aliyemwona zamani huyu ni mwombaji wakasema,
Jirani zake walivyomuona kama huyu ni mwombaji kipofu, alikuwa mwombaji sinagogi, anatembea makanisa na makanisa, anataka uzima ili aone.
je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Hivi sio yeye huyu yule kipofu, sikashaona na sura ikabadilika. Huyu sio yule aliyekuwa anaketi na kuomba, alikuwa anamtafuta Mungu usiku na mchana. Sio yeye huyu, katembea masinagogi na masinagogi anatafuta uzima, sio yeye huyu. Mwingine akajibu,
Wengine wakasema ndiye.
ndiye huyu, ndiye. Ina maana kabla hajakutana na Mungu alikuwa na dini. Kabla hajakutana na imani ya Mungu wa kweli kwa Si muombaji. Kwa kama vikundi vya maombi alivihudhuria sana. Kama ni milimani alipanda sana, mtafuta Yesu amfungue. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Musa amfungue, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Elia, Mungu wa nani. Alitafuta imani ya imani ili apate uponyaji, lakini hakuupata. Narudi kwako wewe sasa, maana kwenda wakati uliopo na wakati uliopita, ili kwa usisinzie, ili kueleweshe wewe atukuzwe mfalme. Kwa yeye alitembea na kutembea, kama ni waganga alipitako, kama ni madini aliingia, anataka uzima wake, apate uzima wa macho apate kuona. Lakini kwa sababu alipotembea pale palikuwa hakuna nguvu ya Mungu, hakuna mamlaka ya Mungu, hakuna Mungu pale, hakuweza kufunguliwa. Pamoja na kutembea na lia, anatafuta uzima wa macho, hakuweza kuyapata macho, kwa sababu alikutana na watu wasiokuwa na Mungu, ila wana mazoea ya Mungu wa Musa, wana mazoea ya Mungu wa Ibrahimu, wana mazoea ya Mungu wa Yakobo. Ya ndani yao hawakuwa na uungu, hawakutumwa kutokewa. Ndio maana hakuweza kukutana na Mungu na kufunguliwa. Sema amina, haleluya.
Amen.
Ndivyo ilivyo wewe uliokuja hapa. Huyo mama aliongea, nina miaka miwili sijaingia kwenye siku zangu. Je, mama ulikuwa usali? Sema ulikuwa usali.
Sali.
Kanisa gani?
Anglikana.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Ushalipata jibu? Piga makofi. Piga makofi na vigelegele vinubi. Haleluya, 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 haleluya. Alikuwa anasali, lakini kwa nini alifunga miaka miwili hajaingia kwenye enzi period? Kwa sababu hakukutana na Mungu, ila alikutana na mazoea. Sema alikutana na mazoea. Sema alikutana na mazoea. Hakukutana na Mungu, alikutana na mazoea kwa jina la Yesu Kristo. Lakini wanaliita jina kama mazoea, ndani yao hakuna Mungu. Sema haleluya. Ndani yao hakuna mamlaka ya Mungu kupangua tatizo lilingemletea kansa. Nafikiri kwenye kansa ya uzazi tunaanza hivi. Kansa ya uzazi mtu anaanza kufunga. Anapofunga kila mwezi lazima mwanamke uingie. Kila mwezi usipoingia ina maana lazima utapata ugonjwa. Lazima yaje yale maania kesho hayatoki. Yanakuja na kesho, yanakuja yanajitengeneza uvimbe, matokeo yake kansa. Na ndio maana wale wanachomaga mauzazi ya mpango. Si unajua mama watoto mataira, mara wale na kansa, kansa za uzazi, mara kwa damu mfululizo, yaani uchafu mengi mengi tu. Atukuze mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwa hiyo yule alitembea anataka ukombozi. Alikuwa muombaji na watu walimgundua na walimjua kama huyu baba ni muombaji. Anatafuta kuona, amejiunga vikundi vya maombi ili Mungu amuone, na hakumuona. Kapanda milimani kutafuta ukombozi ili apate kuona, hakuweza kuona. Miaka mingi yuko ndani ya masinagogi anatafuta.
Kuja ukishaombewa lazima uhudhurie mafundisho ili upate uzima. Lazima semina uhudhurie, sio tu kuombea kuombewa na kuondoka kupata uzima. Yesu yule kipofu hakumponya pale pale papa, hamna. Alimtamkia neno, kisha akamwombea, kisha akamnena kaliyetumwa, kaenda kanawe maji. Maji ni neno. Kaa chini, sikiliza mafundisho ya Mungu. Kaa chini, usitambue njia za Mungu, sheria za Mungu, ndipo utakapofunguka utapata uzima. Mimi tayari nimeshakutamkia uzima. Kaa chini unywe maji, maana ulikuwa na kiu muda mrefu. Sema amina, haleluya.
Amen.
Endelea.
Wengine wakasema la, lakini amefanana naye.
Wakakataa wengine, huyu sio kipofu. Wengine wakasema jamani yeye, kaona jamani yeye. Wengine wakakataa, si yeye, kafanana. Kumbe ni yeye amepata ukombozi kwa mwana wa Mungu aliye hai. Kapata uzima kwa Jesus, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kapata ukombozi.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Endelea.
Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye.
Yeye mwenyewe akawasikia wanaongea, akaambia mimi ndiye nilihangaika katika masinagogi kutafuta uzima macho na sikuweza kupata. Mimi ndiye niliyepata kuona. Endelea.
Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje?
Wakaanza kumuuliza, jamani, naomba mniangalie msisinzie, nitazame mimi. Uwe mtoto uwe nani, angalia huku usisinzie. Macho yako yamefunguliwaje? Umepataje kuona? Wanashangaa kama ni maombi uliyafanya sana, kama ni makanisa umeingia sana, kama ni kuombewa tumekushuhudia umeombewa sana. Sasa uzima umekutana wapi? Ni kama wewe, watu wanakuulizaga hivyo hivyo, mbona kama ulikuwa umeombewa sana, mbona hujapata uzima? Leo umepatia wapi? Usifiche kwa Zumaridi. Sema, sema, usifiche. Ukificha na wakati unapata uzima utalaaniwa na mateso yatarudi upya, maana umeuficha utukufu wa Mungu. Endelea.
Yeye akajibu,
Yeye akajibu,
mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipa macho akaniambia,
mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akaniwekea katika macho, akaniambia niende Siloamu. Endelea.
nenda Siloam ukanawe.
Nenda Siloamu kakae chini ya mkono wa Mungu.
Amina.
Sikiza mafundisho.
Amina.
Kunawa ni maji, maji ni neno. Sema amina.
Amen.
Utambue ukweli wa Mungu, kisha Mungu akaenda ndani yako akufungue.
Amina.
Endelea.
Basi nikaenda na kunawa,
Basi nikaenda nikanawa,
ndio nikapata kuona.
nikapata kuona. Niliposikiliza ile sheria nikaifuata, nikakaa chini ya mkono wa Mungu, nilivyotamkiwa na mtumishi wa Mungu nabii, nikaenda nikatulia, nikasikiliza mafundisho, nilipoelewa kwamba yeye ni nani, nilipata uzima. Endelea.
Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema mimi sijui.
Kama mimi iko wapi hiyo?
Akasema mimi sijui.
Naye akaficha, mimi sijui. Wewe unaponya alafu unasema mimi sijui. Wewe ukisema enzi yangu hujui, na kurudisha mizigo yako yote, yaani kusema tu sijui, kabla hujamalizia na kurudisha mizigo yako yote unatembea nayo tena. Yesu alikuwa mpole. Mimi sio mpole. Kila mtu na wakati wake. Yeye alikuwa na muda wake alipona Mungu, na mimi huu ni wakati wangu. Kwa hiyo kila mtu na jinsi Mungu alivyomjalia. Yaani chagua upole. Mimi ukisema sijui kitu nimekuponya. Kama ulikuwa na magonjwa narudisha upya. Tena narudisha mara mbili. Unamficha Mungu. Tamka. Endelea.
Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani.
Hebu ona sasa. Je, hebu angalia jinsi walivyo watu. Wakamchukua, wamekasirika, wamekasirika eti mtu kuona. Mtu ni mgonjwa akapata uzima kaona. Sasa wewe kwa nini unaghadhabika ati mtu ameona? Wakamchukua kwa hasira, wakampeleka kwa Mafarisayo. Endelea.
Nayo ilikuwa Sabato.
Ilikuwa Sabato.
Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho,
Alipomfungua yule mtu ilikuwa ni siku ya Sabato.
Basi Mafarisayo nayo wakamuuliza tena, jinsi gani alivyopata kuona?
Mafarisayo wakaanza kumuuliza maswali, jinsi gani wewe umepata kuona?
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho,
Akawaambia, aliniwekea tope juu ya macho,
nami nikanawa,
nami alinitamkia neno, nami nikakaa chini nikasikiza mafundisho, nami nikapokea uzima,
na sasa naona.
na sasa naona. Endelea.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema,
Baadhi ya Mafarisayo wakasema,
mtu huyo hakutoka kwa Mungu.
eti mwanzo ndipo anaponiambia mimi leo, ndipo anaposema mimi nimetoka kuzimu. Unaona sasa kama upinzani hujaanza leo, tangu mpaka huku, tangu huko mpaka leo upinzani upo. Mtu kapona macho alafu anamwambia hajatoka kwa Mungu. Sasa singeniponya nyie ambaye mmetoka kwa Mungu? Niponyeni, si nyinyi mmetoka kwa Mungu? Basi mngeniponya nyinyi. Wewe ukisikia mtu anasema Zumaridi ametoka kuzimu, wewe mwambie hivi, kama wewe una Mungu niponye wewe, ungeniponya wewe kabla sijafika kwa Zumaridi. Haleluya! Ungeniponya wewe kabla sijamfikia Zumaridi. Maana nilikuwa kwako hapo nasali kwako, lakini sikuona uzima wote. Leo nimepata uzima, nimefunguliwa, niko huru, silogi tena, ninasinzia, biashara inaenda vizuri. Niambie kwamba huyo hajatoka kwa Mungu. Kama wewe una Mungu, ningepata uzima kwako. Nasinzia eti wewe niwakalisha katikati hapo, umekaa hapo, weka miguu hivi. Wewe sinzia tu, umevaa nguo keusi unasinzia. Wewe kaa hapo, weka miguu hivi chini. Alafu sikiza neno. Ukipenda nitukane, ukipenda nini? Mimi nataka usinzie. Mtu wote akisinzia anaweka katikati hapa, kaa hapo chini. Weka nyoosha miguu, hayasikiza neno. Endelea.
Mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato.
Unaona sasa? Mtu huyu hajatoka kwa Mungu kwa sababu hashiki sabato yetu. Mafarisayo. Huyu hajatoka kwa Mungu Zumaridi kwa sababu hata mmoja makanisa wahudhurii. Haleluya, haleluya. Wewe unashangilia basi na wewe unatulia tu. Haleluya. Haleluya. Umeona ndivyo alivyosema, kwa sababu Yesu alikuwa amejitenga na masinagogi, alikuwa amejitenga nao. Jamani, naongea uongo jamani, wasoma Biblia? Jamani, Mr. wangu uongo au kweli? Mr. Makoba uongo au kweli? Alikuwa amejitenga nao, alikuwa peke yake kivyake na neema yake ndani yake. Kwa hiyo wakasema huyu mtu hajatoka kwa Mungu kwa sababu hebu soma, kwa sababu
Haishiki Sabato.
haishiki sabato, sheria zetu hazifuati. Ndivyo ilivyo leo wanamsema Zumaridi huyu hajatoka kwa Mungu kwa sababu hata anapokuja wahubiri kina nani wao, huyo mzungu nani, wanapokuja wahubiri kina Bonke, yeye haendi, hajumuiki wala hatumuoni katika makutano ya dini, hatumuoni. Mimi sio huko. Haleluya,
Amina.
haleluya, haleluya, haleluya. DJ vipi leo tumetisha bwana. Haleluya, haleluya.
Mungu ndani ya Kristo. Ndivyo alivyokuwa anafanya. Sasa ukiangalia kwa Yesu, ukija kwangu utalipata jibu Zumaridi ni Mungu. Utalipata jibu kwamba Zumaridi ni nani? Ni Mungu. Umoja wa makanisa simo. Wasitaki kusikia. Baada si nani si wanajisomba kati yule mtu yuko pale ni Freemason. Wanaenda kuchukua nguvu, unaona? Mpaka matishi tunavaa. Wanaenda kuchukua nguvu eti kwa Frenki. Wanaenda kuchukua nguvu kwa yule mzungu. Wanaanza kusema bora tujamuona. Kama kweli sisi tumefanya maandalizi ya kumpokea huyu mzungu, lakini hatujamuona Zumaridi. Huyu hajatoka kwa Mungu. Ana matengano, sina nini na nini, ndivyo wanavyosema. Na kweli na kwa Yesu ndivyo walivyosema kwamba hafuati sabato yetu, ina maana hashiki sheria zetu. Kwa mtu huyu hajatoka kwa Mungu Yesu, kwa sababu hashiki sheria zetu sisi. Na zuma na kumbe Yesu alikuwa na Mungu mzima. Amina. Alikuwa na Mungu mzima mzima. Lakini wale Mafarisayo, wale masinagogi wanatii, walikuwa ndani yao kama, ila aliyekuwa na Mungu ni mmoja dunia nzima. Dunia nzima. Alivyo akasema Yesu, mimi ni nuru ya ulimwengu, na sasa ni mchana na usiku unakuja, changamkeni. Amina. Wewe sasa ni mchana na usiku unakuja, mimi ni nuru ya ulimwengu mzima. Yesu. Wakasema huyo aliyekufungua hajatoka kwa Mungu. Wanakataa. Kwa kama hajatoka kwa Mungu, huu uzima nimeutoa wapi? Ilikuwa kweli chini yenu Mafarisayo, Masadukayo, sikupata uzima. Nilijiunga katika vikundi vya maombi, niliomba sana, lakini macho yangu yalizidi kuwa kipofu. Sikuwahi kuona ukombozi. Leo nimekutana na mwana wa Mungu aliye hai, nimepokea uzima. Mnaniambia kwamba hajatoka kwa Mungu. Katoka wapi? Nieleweshe kwamba hashiki Sabato, hafuati sheria. Na kweli Yesu hakufuata sheria wala hakubatiza kwa maji, alibatiza kwa neno. Au unasema wao watumishi, alibatiza kwa neno na moto katika Roho Mtakatifu. Aliyebatiza kwa maji ni Yohana, na Yohana alikuwa hana nuru halisi, alikuwa na chembe chembe katika kusafisha watu fahamu. Ile kweli na nuru halisi alikuwa nayo Mungu Yesu Kristo kipindi hicho, sio hiki. Hiki Yesu kamaliza, nielewe. Ndio maana aliwaambia wakati niko ulimwenguni changamkeni. Kumbe kuna muda akatoka kutoka giza, na akasema giza linakuja, sasa ni nuru. Wakati bado niko ulimwenguni, changamka, nuru imeshakuijilia. Soma.
Baba.
Mtumishi wa Mungu, tuangalie katika muziki wa Jumapili. Sawa? Tukilipuka tunapiga chini, sawa? Hapo usizimishe mpaka nikwambie kuzimisha. Hapa ni shangwe tu, shangwe tu, shangwe. Endelea. Hapa ni shangwe, alafu mkiachia muziki shangilia kwa sababu nuru imekuingilia. Amina. Wewe Mungu anatenda makuu kama haya. Anafanya operation. Anafungua aliye bridge, aliyefunga bridge anafunguliwa na bridge. Ameponya mtu ametembea miaka 6 kule kwa njia ya picha, afu ya ushangilia. Unashangaa sana. Mbona unashangilia kuanzia kwaya? Yaani kwa ile neema unashangilia, unataka hata kitabu unafanya hivi. Unamshangilia Mungu. Una watu wanaimba Zumaridi kabisa, Zumaridi wanaimba baba yako. Afu umekaa kwenye kiti. Mpaka na kuinainuka basi ngao nayo uchezi. Umekaa tu. Una majonzi wewe. Hapa hii ni sherehe. Hii ni harusi, sio msiba. Misiba iko kule. Na ndio maana huwa wanaenda kulazwa makaburini. Kwa sababu wao wenyewe ni makaburi. Haleluya!
Amen.
Najua kaburi au jeneza huwa inakaa kwa mtu ambaye ana ufahamu. Ukishakuwa maiti huna ufahamu wote. Ndivyo ilivyo sasa kule. Kule unajihesabia haki, hauna ufahamu wote wa kimungu, wamekufa. Wapo kaburini.
Wengine wakasema,
Wengine wakasema,
awezaje mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo?
Nawezaje Zumaridi hajaolewa afu atende makubwa kama haya? Mimi nakwambia mimi kikiongelewa huko mimi nakifanisha kwangu. Maana yote na mabango yaliyoko kule ndio yaliyoko kwangu mimi. Nawezaje huyu mama anajipenda penda, mzinzi tu huyu, poda wanja tucheni, hivi nini nini, anavaa vizuri. Wewe kweli ana mwanaume huyu? Kweli ana mwanaume? Ndivyo anavyosema. Tena ndivyo anavyowaambia nini huko. Wewe usijali. Yesu Kristo alikuwa anaambia wanafunzi wake hivi, kula huko nyuma. Kula huko nyuma. Yesu akajibu akawaambia, ninacho chakula kitokacho juu katika ufalme. Huu sio muda wa kula nyuma, huu ni muda wa kutazama mavuno yako tayari yanapaswa kuvunwa. Maana kwamba huu sio muda wa kusikiliza maneno ya wanafiki wengi ndio kula, kwamba kula nyuma. Sikiliza watu wanapokuongea. Huu sio muda wa kusikiliza watu wanaongea, huu ni muda wa kutangaza habari njema za ufalme. Huu sio muda wa kusikiliza nani kasemaje. Huu ni muda wa kutangaza habari njema. Niliwaambia Yesu, siri huko nyuma, inacho chakula kitokacho katika ufalme kuwapa wanadamu ukombozi. Basi siwezi kusikiliza wanafiki, watu waseme wasemavyo, mimi nazidi kupeta kutangaza habari njema za ufalme. Habari ndio hiyo. Hata wewe nakwambia usile nyuma, mwambie jirani yako usile nyuma, songa mbele.
Usile nyuma.
Usisikilize wanafiki wanasema ati baba titi, baba ti mfalme. Mfalme gani ni mwanamke? Mfalme gani hajaolewa? Mwanamke mzuri lakini hana mume. Sitaki tu. Nikitaka kuolewa hapa mzee Kula yupo. Chapangalo, chapangalo, chapangalo. Uongo, uongo. Hey, sio yako. Yuko simple. Ana mwenzie. Leo nikavaa tu shela. Wewe njoo hapa tu, niwe mwenzangu. Tuendeshe kazi ya Bwana Yesu. Nimekula. Endelea.
Awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo?
Eti ona. Eti awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Wanakataa wakati Mungu ametenda. Badala wafurahie mtu kaona, wanaanza kumdidimiza aliyefanya kaona. Shetani anakawakalia na kuanza kuzimisha ishara za Mungu. Nakwambia za Zumaridi hazizimiki, wafanye wasifanye tunapeta hazizimiki.
Amen.
Endelea.
Kukawa matengano kati yao.
Wakawa wanatengana, wanajadiliana, inawezekanaje huyu mwenye dhambi mzinzi kama utukufu Mungu kupitia Yesu kaniponya? Sasa mimi nipe utukufu Mungu, namjua mimi Mungu wa mbinguni, simjui hata sura yake, sijui sioni. Kaniponya kupitia mwili wa Kristo, lazima nimpe yeye mwenye mwili utukufu, sifa na utukufu nipe yeye. Sema amen, haleluya. Endelea.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Wakamwambia kipofu mara ya pili,
wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
ona yamevaa na makola yao, makunguru wamemzunguka. Wewe wasemaje?
Wanataka tu wauzimishe utukufu wa Mungu. Endelea.
Akasema, ni nabii.
Akasema ni nabii. Ndio maana kaniponya, ni nabii.
Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake.
Wayahudi hayakuamini, maana dini yako mpaka leo yanampinga Mungu kupitia Zumaridi, yanainua vita, yanakaa vikao na vikao. Kwa habari yangu mimi kunizimisha. Hii ngoma imewekwa na Mungu, haipo kwenye kunizimisha. Atukuzwe mfalme.
Amen.
Endelea.
Ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata alipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakasema, huyu ndiye mwana wenu
Yakaenda kwa wazazi, hajaliziki na makola yao mpaka wazazi. Huo ndio mwana wenu. Yeye wakajibu,
ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu?
ambaye mnasema huo ni uongo, ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu,
Amepataje basi kuona sasa?
Kapataje basi kuona sasa? Endelea.
Wazazi wake wakawajibu
Wakakataa, wakaogopa. Endelea.
wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui,
Na alikuwa kipofu. Hujui, wakakana. Nikane mimi uone. Unakana hujamalizia kubebesha tani 10,000 za mizigo unatembea nazo. Walikane uone tani 10,000 na unatembea nazo za mizigo. Ukija tu hapa nakwambia wewe ulinikana, wewe uliulizwa watu kanikana. Hiyo mizigo tembea mpaka mwisho wa dunia. Endelea.
wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho.
Hatujawajua kabisa, lakini wakakataa. Ndivyo ilivyo wewe uliokaa hapa. Kuna watu mnaponywa Mungu wa Zumaridi, mkiuliza mnakana. Nimeponywa kwa jina la Yesu. Kisa mnaogopa kwamba jina jipya watu wafikirie vibaya. Sema, simfiche Mungu. Tamka Mungu aliyekutendea ni Mungu wa Zumaridi, ndiye aliyenifanya mimi nikawa nini? Mzima. Ndiye alinifanya nimevaa shera, Mungu wa Zumaridi. Amenifanya anyonyesha, Mungu wa Zumaridi. Amenifanya nimeingia kridi, Mungu wa Zumaridi. Ameinua mtu kule Muleba, si Muleba aliyekuwa amekaa miezi 6, amelala miaka 6, katembea, ni Mungu wa Zumaridi. Sasa nafikiri aliyetembea miaka 6 unafikiri kwa asali. Hapo ndio utapata jibu. Kwa nini baba amesimama? Unafikiri kwa asali? Makanisa hajazunguka kuombewa. Sana ombewa sana. Kaombewa sana, kazunguka sana kwa jina la Yesu. Miaka 6 na ulema umemkutia ndani ya umo umo. Kwenye wokovu, akapigiwa umo kwenye wokovu. Haya, wameomba sana na ndivyo nini? Huyu kipofu. Waliomba sana, walizunguka sana, akajiua kwenye maombi, anaomba kwa jina la Mungu wa Ibrahimu wa Musa, nifungue, lakini hakuna kuona uzima. Ndivyo huyo miaka 6. Wameomba sana kwa jina la Mungu wa Ibrahimu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, wakashindwa. Waganga wakashindwa. Leo imekuja picha. Picha tu. Tena ule ule muda mimi naomba, mtoto anajinyoosha pale inuka. Umeona? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya jina jipya. Jina la Mfalme Zumaridi ni jina tuliopewa. Hakuna kulificha. Iwe ni kilima yao mlimani, tembea na jina la Zumaridi, kilima yao wote wajue. Na uchawi wao wakome. Hilo jina ni radi. Hata mchawi ukizoea kuliita, mchawi anakimbia. Wewe ukilificha unamsogeza. Wewe mficha. Na nani? Unakutana na mtu anasali, anakaa hapa, anasali hapa, anasali. Hatukuza habari. Habari. Wakati tunakuja Yesu kwa mfalme kule ofisini, mimi nakuombea mpaka koli inaisha. Alafu nasema habari. Haina mfalme, habari. Mama niambia. Anasema habari ni nani? Akija tu hapo namrudisha na habari yake. Akifika tunaambia, akiniambia haina mfalme, naambia habari. Namwambia habari, geuka U-turn, fanya U-turn. Geuka, rudi huko kwenye habari.
Muulizeni yeye mwenyewe,
Hebu muulizeni yeye mwenyewe. Wazazi hao, muulizeni yeye mwenyewe, sisi hatujui kapata wapi kuona.
yeye ni mtu mzima,
Yeye ni mtu mzima,
atajisemea mwenyewe.
atajisemea mwenyewe. Wanaogopa kutengwa na makanisa. Jamani, jamani, tunafunga huko, ndio nakwambia huko nje, waliomo mle kule nje, walioko kule ni sawa na wafu, hawajitambui. Yaani wakitoka wakija hapo ndio wanaanza kufufuka sasa. Hata kawahi kuingia. Amina baba. Yeah, lakini tulikuwa tumefungwa. Huwezi kujitambua ukiwa kule mpaka Mungu akutoe kwa neema, akukutanishe na neema yake kisha kufafanulie.
Amen, amen, amen.
Sasa wanakataa. Sisi hatujui. Muulizeni yeye. Yeye ndiye anajua, ni mtu mzima, mfuateni. Mimi mwanangu kabisa alikuwa kipofu defi kabisa, defi. Au Edward leo ameenda amepona, afu nifiche. Na kwa kama ni Mungu mtanipiga, lazima nitangaze utukufu wa Mungu popote. Soma.
Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi,
Sasa hey. Wakaogopa majini Wayahudi, sehemu walikokuwa wanaabudia kwenye masinagogi, wakaogopa kama watatengwa wakimtaja Yesu. Maana Yesu katika masinagogi walikuwa wanamponda. Kama leo Zumaridi kwenye makanisa, yaani ukitaka kujua kama Zumaridi anatukaleka sasa tu ni kwa malisa wapi, lazima utaambiwa tu. Utasikia tu maneno ya madhabahuni. Kuna mama mmoja Iseni, huyu mama ni Freemason. Freemason tukia kwenye vumbi hivi. Freemason, kwanza watu wa Freemason kuangalia waliokaa huko. Wakati walivyo tu. Kama ni Freemason. Freemason waenda pale pasiasi lipo limetulia. Utakuta viyoyozi waliokaa humo, mabosi, hela za kimapepo, mabosi tu, magari nje kama mchanga, pesa za kichini za kipepo za kishetani. Sasa Freemason kuangalia humu tulimo. Kwanza mimi mwenyewe tu hii nguo ni 60,000. Kama mimi kwa Freemason ningevaa za maraki au unaongea wewe, ningevaa za mamilioni. Nisingevaa utu. Utu tu hadhi ya chini mno. 45,000, 50,000. Nashukuru ndugu ya chini, mimi nimekuwa mjini kidogo sana. Upo umekuja kanisa? Pia ndio hii cheni. Hujahuzuni, simama kama upo. Hayupo. Au unaogopa? Ukikaa utukufu wa Mungu utakaa. Au usimame kwa kweli, simama tu kuone. Bwana jaje leo. Endelea.
kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi.
Sasa yani walikuwa wameshaafikiana na kuweka vikao baada ya kuona. Ni kama mimi nilivyogandisha wachawi. Watumishi nilitaka kufa. Walipoganda tu wale wachawi, ilikuwa ni sereka. Waliniwekea vikao kama jambazi niue, kisa kugandisha wachawi. Jamani, hii nchi jamani, Magufuli usaidie nchi kweli kabisa, isaidie. Yaani mtu unagandisha mchawi, mchawi ni mhalifu. Ni mhalifu, afu naunda bifu mpaka wachawi wanatafuta hongo pesa. Wachungaji walikuwa wanafuata wachawi mpaka nani kutimba. Wanaofuata wanatoa pesa kwa wale wa magereza. Wanaongea nao kwamba eti waje waikanushe, waende kwenye redio wakanushe kwamba sio wachawi niliwapa pesa. Umeona, waende kwenye redio wakanushe. Wachungaji kabisa wa mwanzo waenda mpaka Butimba pale kutoa pesa, lakini wale wakasema Mungu alikuwa mwashika, wakasema sisi ni wachawi, hatuwezi kukana. Sisi hatuwezi kukana, tumekamatwa. Walivyotoka si waliongea, walisema mbele ya kanisa walivyotolewa kwamba walikuja wachungaji wakaenda kwa yule mwanamke, wakaenda kwenye kufunga kwa mwanamke, wakaja na kwa mwanaume, wamegawana, wanataka wape pesa, wakanusha kama mimi niliwapa hela. Yaani Masuala mtu anaweza akafa kabisa. Nilitaka kufa mpaka nilitaka kujuta Mungu, kwa nini umefanya hiki kitendo? Ungeacha tu. Niliumbika mara majambazi. Mara majambazi, wewe angalia huku. Leo angalia tu utukufu umemfunika. Mara majambazi mpaka nyumbani. Kristo bunduki. Huyo alikuwa aliyekuwa askofu wangu ndio balaa. Anataka kuifungia na kanisa. Kisa nimeweka maji, nimekamata wachawi. Kaja kwa mikwaju kanifungia kanisa, eti mimi nikae bila kanisa. Ndio chanzo cha kusema Zumaridi. Mungu akaniambia toka katika mkono uliolaaniwa. Mimi Mungu nitende makubwa utakashindwa kutenda ukiwa chini ya huyo. Mara kile atakachokitenda anakutishia kukuua. Kile atakachokitenda mimi anakutishia kukuua. Toka. Ndipo nikaja hapa. Ndipo nikaja hapa. Ndipo nikawa peke yangu. Watumishi, kisa eti nimebangandishwa uchawi. Nataka niuliwe mimi niondoke duniani. Endelea. Mafarisayo hao.
Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye.
Endelea.
Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu wakamwambia, mpe Mungu utukufu.
Wakamwambia, unaona sio mwanadamu. Wanamchenga, mpe Mungu. Ina maana kwamba asianze kumtangaza kwa watu kama ni Yesu, ila moja kwa moja anani aseme ni nani? Mungu wa mbinguni, mimi namjua, nimemuona. Eti mpe utukufu Mungu, usimpe utukufu mwanadamu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Mpe utukufu nani? Mungu. Usimpe utukufu nani? Mwanadamu. Ndivyo ilivyo hapa leo, watu mkifunguliwa ndivyo mnavyoambiwa kule. Sifa utukufu mpe Mungu. Usimpe mtu, yule ni mtu tu, ni mwanadamu tu, ni mwanadamu lakini ndani yake ana Mungu. Ni mwanadamu tu, ndani yake ametunukiwa, ana mamlaka, ana Mungu, ana utukufu wa Mungu ndani yake. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Endelea.
Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi.
Unaona? Kama na dhambi kaweza kuponya kipofu. Sisi tunajua huyo ni mtu mwenye dhambi. Tunamjua Zumaridi. Sasa anaitwa Diana huyo. Si Diana, unasema Diana. Tunamjua huyo Diana huyo ni Zumaridi, huyo ni Diana. Sasa pale. Tunamjua huyo hana mamlaka yote, ni shetani tu. Ndivyo mnavyokutana mabango kama hayo, na Yesu alikutana naye. Sisi tunamjua huyu ni mwenye dhambi. Tunamjua Diana alikuwa na wala, alikuwa na mtu mmoja anaendesha matwasugudi. Alikuwa na mtu anaendesha matwasugudi. Nimeshapatika mpaka yote. Tunamjua huyo alikuwa na mtu anaendesha matwasugudi kwenda Dar es Salaam. Alikuwa mtu wake. Alikuwa anakutana mjini. Unaona? Yote haya ni mimi nasema asante. Umeniinua. Usiposema mimi siwezi kupanda. Endelea kusema nizidi kuinuliwa mimi nizidi kupanda juu. Endelea.
Basi yule mtu akajibu, yule kipofu sasa, kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui.
Sijui yeye awe mwenye dhambi, awe ni mzinzi, awe ni jambazi, sijui.
Najua neno moja tu, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
Sasa sema haleluya. Ndivyo na wewe unapaswa kusema. Mimi awe Zumaridi Freemason sijui. Awe hajaolewa mimi sijui. Awe sijui nini, mimi ninachojua mimi nilikuwa sizai, sasa nanyonyesha. Ninachojua mimi nilikuwa na kansa, leo ni mzima. Ninachojua mimi nilikuwa na bandama nimevimba, leo ni mzima. Hao wengine mimi sijui, na mnikome, mniache. Nachokijua nilikuwa sijui neno la Mungu aliye hai. Leo najua mafunuo ya kupitia Zumaridi. Naweza hata mimi nikasimama na nikasikilizwa na jamii kupitia ufunuo juu ya kutoka kwake. Nachokijua mimi mwanangu alikuwa ameziba, sasa amepasuka. Sasa nachojua mimi basi ingie siku zangu, leo naingia. Sasa tunaambiaje mimi? Awe ni dhambi, ili awe dhambi sijui. Nachojua ni basi ingie siku zangu naingia. Nilikuwa na logo usiku, leo silogwi. Wachawi wanatembea kwa nyumba yangu, leo sitembelee na wachawi.
Msukule debe moja ndani ya siku nne leo na debe moja na kana wiki mbili. Sijui hayo yote, nachojua mimi nilikuwa na kana misukule, zikaenda misukule. Nilikuwa na kisukari, leo mimi ni mzima. Nilikuwa na pressure, leo mimi ni mzima. Nilikuwa na kansa, leo mimi ni mzima. Nilikuwa nini, leo mimi ni mzima. Siyajui mengine, najua mimi uzima ulioko ndani yangu nimetoka Zumaridi basi. Haleluya! Kwa hiyo mimi sijui, nachokijua ni matatizo ya maisha. Kupitia nani? Zumaridi. Nilikuwa sina maono, leo na maono. Kupitia nani? Zumaridi. Maswala kama hajaolewa, kamwambie mwenyewe olewe. Eti. Wewe mwambie, au mwambie nitafutie mchumba. Mwambie mtafutie mchumba. Mimi ninachokijua ni uzima wangu, na nimekaa pale kwa sababu nimepata ukombozi. Kwa hiyo niache. Nimekaa kwenu, nimerogwa. Nimekaa kwenu na narogwa kila siku. Magonjwa haishi, magonjwa kila saa, vidonge ndio vidonge ndani ya nyumba. Mavidonge mapana ndio kila siku na meza. Nimeenda kule, nimepata panado. Sasa niko mzima, ni wa baridi, mapresha kila saa yameisha. Mavisukari yameisha. Mauchai kila saa uchai zimeisha. Kulogwa kumeisha. Kukata misukule kumeisha. Kukimbia nyumba kumeisha. Hicho ndicho nachokijua. Mengine kazi kwenu siyajui. Sema amina, haleluya. Na wewe ndio ndivyo ndio wajibu hayo. Alibadilisha maji kwa divai kwa macho yangu. Utaniambia nini tena? Nikusikilize. So
Mstari wa 26. Basi wakamwambia, alikutendea nini?
alikutendea nini?
Alikufumbua macho jinsi gani?
Amekufungua funguaje ya macho? Kwa sababu hawana mamlaka wao. Hawana nguvu ya Mungu, anauliza alikufungua funguaje? Hawana nguvu wala mamlaka kuweza kumsaidia mtu na kumtoa mizigo yake. Hawana. Na ndio maana wanauliza amekufungua kwa jinsi gani? Hivyo Zumaridi mmempendea nini? Mama mpenda sana, ni mkombozi wetu na ndio tunampenda. Wewe mtu anakuja ameshaanika, ameshakuwa baridi, anarudi mzima na anaenda kwake anatembea. Wakati kama ameshakata network, kila kitu amefunga. Kwa nini usimwabudu Mungu kama huyo? Kwa nini usishuke chini yake? Haya, juzi hapa kuna mtu alikuja hapa, kumbe Mungu alikuwa anamleta Benji. Nani kama siku ya ilikuwa ni Hamisi. Wote wameshuhudia tukio la Benja. Atukuze. Atukuze mfalme. Ana miezi mingi hadi kanisani. Yuko kazini huko Shinyanga. Lakini siku tu aliyoingia Mwanza, ndani ya siku tatu mbili akaja hapo. Akavutwa na Mungu aje kwenye semina. Akavutwa, nenda kanisani. Mke wake akakataa, mimi siendi. Mwanaume twende, akaanza kuvutana barabarani. Mwanamke anamwambia mimi siendi, mwanaume anamvuta twende. Mwanaume mimi mwanamke siendi, akamwambia twende. Shetani na Mungu hapo. Shetani anavuta kusudi Benja asije hapa. Anamvuta kupitia mke wake. Mungu naye anamvuta mke wake kupitia Benja, twende. Shetani naye twende. Mungu naye twende, akashinda Mungu. Wakafika mpaka kanisani. Kumbe ametoka kukata tiketi ya kusafiri, mimi sijui. Sijui kama na safari, wajali yake, wajali yake. Fika kanisani, abudu, malize ibada, anza maombi ya kuomba. Vunja ajali, poromosha baba wasema watoto wako, kanisa zima watangulie. Pa! Jeneza. Jeneza zuri kubwa la kisasa jeusi. Funikwa, funuliwa, Benja ametulia mle. Unaona? Na nikaambiwa kuna pepo la ajali iko mbele yao, wao wote wana safari. Hebu niambie, wala mimi sijui kama wana safari, hajaniambia wala hawajaniambia, lakini nikapata jibu, wana safari hawa, wanaondoka safari ya mbali. Kuna ajali imeandaliwa, atarudi mwanaume kwenye jeneza, mwanamke atakuwa hoi mahututi, ila atapona. Naambia sasa mwanamke atapona kwa sababu ya utukufu wa Mungu ambao uko ndani yake, lakini mwanaume atarudi kwenye sanduku. Waite hapa mbele tena waulize wana safari. Sasa mimi roho ikaniingia, hajaniaga kama safari hajaniaga.
Nakwambia sema, usibishane mimi Mungu. Sema. Nikasema jamani, muoneshe kineki mnasema kesho tuna tiketi tayari baba. Waogopa, walipaha. Jombea. Kaja mbele nikaombea, nikaombea, nikavunja. Yaani jamaa Benja alikuwa na hela mfukoni. Alizitoa zote, alikuwa na 200,000 bila kuombwa. Alikokota mfuko mzima mpaka kutoka kuunja hivi. Akaleta kwa Mungu. Bila kuambiwa sadaka. Bila kuambiwa nilete sadaka. Sababu ni kitu ambacho na kweli wanaondoka kesho. Na tiketi wameshakata. Na baba atakuja kanisani, mwanamke anamvuta. Na hapa nikaambiwa na Mungu kwenye hayo maombi. Nikaambiwa mimi Mungu nimemleta. Ni mimi Mungu nimemleta hapa leo. Mwanamke sitakaje akachukua maiki akasema hapa, nilikuwa sitaki kuja kanisani mpaka nimekwazika. Nimekuja nimenuna. Kumbe ni shetani ndani yake. Nimekuja amenisufuta mno nije nilikuwa sitaki. Kumbe shetani kama mafuta asikanyage hapa ili akachukue. Sasa Mungu kama huyu, kwani usimwabudu wewe? Mama mmoja kwa vitenge aliniletea vitenge, alivua nguo. Akakunja vitenge akaleta sadaka hapa. Vitenge yuko huyo mama, yupo humu ndani. Huyu hapo. Yaani baada ya hiyo tukio alitoa vitenge vyake vyote viwili vile vya waksi. Akavivua, akavikunja, akaita mbele hapa sadaka, akamtolea Mungu. Acha hivi. Yaani unataka kusafiri, shetani amepanga mpango, afu Mungu anaonyesha. Hebu niambie. Wangerudi maiti. Mmoja maiti, mmoja mahututi. Lakini kwa sababu Zumaridi ni Mungu, akawaleta, twende. Twende. Nataka kusema twende, mwanamume yani roho inavujia. Nende kanisani, nende kanisani, nende mwanamke naye shetani. Hakuna kwenda, hakuna kwenda. Mwanaume Mungu, twende, twende shetani, hakuna kwenda. Vuta. Fika tu. Pa! Pa! Acha. Ndio mtumishi wa Mungu.
Akawajibu, nimekwisha kuambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena?
Nimeshawa huyo aliyekuwa kipofu. Nimeshawaambia aliyenifungua ni nabii. Mnataka kusikia nini tena kutoka kwangu? Au mnataka wanafunzi wake?
Amina.
Niwaambie, au mnataka kuwa wanafunzi wake? Niambieni kama mnataka kuwa wanafunzi wake mtakae kwake, niwapeleke. Maana mmenifuatilia mno, nimeshawaambia aliyenifungua ni nabii. Lakini bado mnanifuatilia, mnataka kuwa wanafunzi wake? Yaani wanataka kuuzimisha utukufu wa Mungu, wanamfuatilia fuatilia utukufu wa Mungu uzimike. Utukufu wa Mungu hauzimikagi, niwaambie. Panga mpango yote utapanguliwa tu na Mungu. Panga mbinu zote Mungu atapangua tu. Sababu yeye ni Mungu, lakini yeye ni akili za kibinadamu na nyinyi mmeumbwa na Mungu. Hamwezi kumzidi Mungu na kazi itasimama. Ni kama unavyonifuatilia mimi. Yaani huyo dada atakuwa kabisa huyo. Wewe ni mchungaji, unanitabiria mimi kufa, nimekosa nini? Wewe ni mchungaji, unaongoza watu, unanitabiria kuniua. Kwa nini? Kama kweli mtumishi wa Mungu halali kabisa, umetoka kwa Mungu, kwa nini unataka kuniua? Hafi mtu. Yaani hapa hafi mtu. Ndio. Yaani hata ungekuja na pisto 800 wakanizunguka, hafi mtu. Kwa mchezo wewe, nimetumwa. Sifi. Mimi nikatembea hata usiku wa manane, nikapiga, nikatembea. Nikatembea usiku wa manane, natembea na ujasiri wa kutosha. Aliyemo ndani yangu ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Siogopi. Siogopi. Sio wengine anaweka mpaka walinzi, eti walinzi. Anahubiri hivi na mlinzi na anakimbia hivi. Anahubiri hivi na mlinzi na pastor anakimbia hivi. Hallelujah! Watu hivyo hawapo. Umeona? Na marungu. Na bodyguard. Mi bodyguard ninao kwa mwili huwezi kuwaona.
Wapo katika ulimwengu wa roho, mabodyguard ninao. Siwezi kulindwa mimi na mtu na kirungu na pinda bunduki. Hamna. Eti haleluya na yeye bodyguard. Haleluya na yeye anafuata. Haleluya na yeye anafuata. Umepewa utumwa. Na bunduki eti wanazo Kristo. Tutamlinda baba. Baba kama ni mtumishi wa Mungu atalinda na mwenye kazi, si yupo ameni Mungu. Sema amina, haleluya.
Amen.
Sema amina, amina. Mwana amani sawa. Nenda mwanangu.
Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake?
Mbona nifuatilia sana? Mtaka wa Zumaridi, twendeni kwa Zumaridi basi. Mtaka kuwa kwa Zumaridi, twendeni mkakae kwa bwana nifuatilia sana. Twendeni tu. Endelea.
Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule?
Wakamshutumu wakasema, wewe huyu mwanafunzi wake yule. Wakaanza kumwambia tena yale kwa kipofu.
Sisi tu wanafunzi wa Musa.
Unaona sasa? Unaona? Mafarisayo hayo. Sisi ni wanafunzi wa Musa. Musa agano la kale. Kishamaliza kazi, mbinguni na kazi nyingine. Wewe unasema wanafunzi wa Musa. Wanamkataa Yesu, wanasema sisi tuna wanafunzi wa nani? Wa Musa. Wakati Musa hawamjui hata sura yake. Hawamjui. Kama angekuwa wanafunzi wa Musa, basi yule Musa angewawezesha kumponya kipofu. Mbona hakuwawezesha? Kipofu ameshindikana kupona kwenu, kaponea kwa Yesu Kristo. Mamlaka ya Musa imeshamaliza kazi, haifanyi kazi, haina nguvu. Wewe unaangalia kitu ambacho hakina nguvu. Ndivyo ilivyo leo. Watu wanaangalia Yesu, Yesu Kristo kashamaliza nguvu. Hilo jina limeshabaki kama la Hamisi, limeshabaki kama la Musa, kama la Kaiser, kama la nani, lishabakia ni jina la kawaida. Kipindi kile lilikuwa na nguvu, lilikuwa na mamlaka, lilikuwa na utukufu, lilikuwa na ukombozi, lilikuwa na madini ya thamani. Baada ya kumaliza kazi, ule utukufu, madini, ukombozi, mamlaka ndani ya jina yalitolewa, ikabakia jina peke yake bila ukombozi. Na ndio maana hao Mafarisayo walikuwa jina la nani? Jina la Musa. Sababu Musa alikuwa ni agano la kale, Yesu ni agano jipya. Yesu walikuwa wanamuona hivi, lakini Musa walikuwa hawamuoni. Walikuta habari za Musa zimefanyika, walizikuta habari za Musa. Kama aligeuza fimbo kuwa nyoka, alifanya nini? Aliwatoa na wazee sijui hapa akapeleka sijui kwa wapi. Walikuta mambo kama hayo, wakayang'ang'ania, lakini tayari kwa Musa palikuwa na uzima. Tayari kipindi Musa yupo palikuwa na uzima ndani yake. Alipomaliza kazi likabakia jina tu, kama la jina tu la kwako wewe. Sasa wao wakajikita kuliko Mungu wa Musa, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Elia, nani, wakajikita kule. Alipokuja Mungu kwa umbo la mwanadamu, ndani ya mwanadamu Yesu Kristo, wakakataa. Hatuna, tunamjua Musa. Musa humjui wewe, hujawahi kumuona, ila umekuta habari zake tu. Mimi ni Mungu, nimewaletea ukombozi ndani ya Yesu Kristo, msikilizeni huyu ili wakomboe. Wakakataa. Ndio maana akawaambia sasa hivi ni mchana, changamkeni, usiku unakuja, geukeni mnigeukie mimi Kristo. Nikimaliza kazi mtaniona wapi? Bado yameng'ang'ana tu kwa Musa, yameng'ang'ana tu kwa Mungu aliyemaliza kazi, yameng'ang'ana tu kwa agano la kale, wakati hiyo ni jipya. Vilivyo leo watu wameng'ang'ania, wamezikuta habari za Yesu Kristo,
Mstari wa 29.
wamezikuta habari za Musa na Ibrahimu, wameng'ang'ania Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Nazareti, Mungu hapa ni Mwanza. Nazareti hata uijue hata sura yake ilivyo. Hata TV nyumbani huna ya kuijua Nazareti kwenye TV. Unataka kusema Mungu wa Nazareti. Haleluya, tumishi wa Mungu. Wewe hata Nazareti huijui. Hata TV tu kama nimeshaona ule mtu kwenye TV, hata huna hata TV ya kuona. Hey, Mungu wa Nazareti umejikunja mpaka ngozi imeisha.
Mungu wa Nazareti, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa nani nani? Shadraka, Meshaki, wale wameshamaliza. Wala hawezi kuwa na uchungu na wewe, hawakuoni wala hawakujui. Wale walikuwepo kipindi kile walikuwa na uchungu na watu walikuwa wanaona, na Mungu aliwapa utawala kwa ajili ya kuokoa watu waijua kweli ya Mungu. Baada ya kumaliza utawala wao uliishia hapo, wakaenda mbinguni. Leo Mungu amekuja chini ya jua, kaja na utawala mpya ndani ya Zumaridi. Wewe umeng'ang'ania kwa jina la Yesu, ndio maana unarogwa. Umeng'ang'ania kwa jina la Yesu, ndio maana unapigwa vipande. Umeng'ang'ania kwa jina la Yesu, ndio maana unazidi kufilisika. Maana umeng'ang'ania jina ambalo mamlaka imeshatoka. Umeletewa jina jipya la Mungu wa Zumaridi, unakataa. Huyu mama anajiinua, mwanadamu. Yesu alikuwa sio mbwa, alikuwa ni mwanadamu. Elia alikuwa sio punda, alikuwa mwanadamu. Musa alikuwa sio ng'ombe, alikuwa ni mwanadamu. Isaya alikuwa sio kiburu, alikuwa mwanadamu. Haleluya kanisa. Unaona Yesu bosi ni vipofu. Ni vipofu. Hawaoni. Yaani Mungu amekuja lakini bado amefungwa hivi. Hawaoni. Hebu kwa mwanangu hapo.
Mstari wa 29. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako.
Sisi tunajua Mungu alisema na Yesu Kristo, Zumaridi hatujui atokako, kaandiko wapi? Mmeyapata hayo? Hebu rudia.
Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako.
Sisi tunajua Mungu alisema na Yesu Kristo, Zumaridi katoka wapi hatumjui. Hao ndio mnakutana nao kule. Uongo uongo. Umeona? Sisi tunajua Yesu ndiye alikuwa Mungu. Yule ni mwanadamu. Hata Yesu kipindi yupo aliambiwa na watu, wewe ni mwanadamu. Naye aliambiwa wewe ni mwanadamu. Kipindi yupo anafanya kazi, aliambiwa hivyo. Sasa ameondoka, wanamchangamkia. Moto ukiwaka, ukishazimika, hata kimbua anakaa ndani ya majivu, hata mbwa anakaa ndani ya majivu anaogelea mle, hata nyoka anakaa ndani ya majivu anaogelea mle. Ndivyo ilivyo leo. Yesu kaondoka, watu wanatumia nguvu za giza, wanataja jina la Yesu kwa sababu moto umeshazimika. Moto umeshazimika. Kama ungekuwa bado unawaka, wasingesubutu kuita jina la Yesu huko na madawa yao, wangelipuka. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Una amani au hauna amani? Haya, endelea tumalizie.
Yule mtu akajibu akawaambia,
Yule mtu akajibu akawaambia,
hii ni ajabu
hii ni ajabu
kwamba ninyi hamjui atokako,
kwamba eti nyinyi hamjui atokako. Hii ndio ni ajabu jamani. Eti hamjui atokako. Yule aliyefungua roho macho anawaambia sasa, hii ndio ni ajabu, eti hamjui Yesu atokako. Yaani ameniponya hapo hamjui atokako. Nilikuwa kipofu nimeona, eti hamjui atokako. Hii ndio ni ajabu. Ndivyo ndivyo nawaambia hivyo hivyo. Hilo ni ajabu. Mnasema Yesu mmoja hamjui atokako. Nilikuwa mgonjwa mtaa mzima, mlikuwa mnajua leo natembea niko mzima. Mnasema Yesu mmoja hamjui atokako. Hilo ni ajabu. Sema amina. Endelea.
naye alinifumbua macho.
Naye amefungua macho.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Unaona? Bado yanakataa. Bado yamesimamia pale pale. Sisi tunajua Mungu hawasikii wenye dhambi. Kwani amesikia mpaka nimeona. Ndivyo yalivyo mpaka leo. Ofisi zao zipo zinafanya kazi. Mwalimu Nyerere yupo duniani? Eti Mwalimu Nyerere duniani yupo? Ofisi zake hazipo? Ofisi zake hazipo? Nauliza, ofisi za Mwalimu Nyerere hazipo? Lakini yeye yupo duniani. Yupo duniani Mwalimu Nyerere? Jibu wote, yupo duniani Mwalimu Nyerere? Ofisi zake?
Mafarisayo duniani wapo. Wale wa zamani walioandikwa, Mafarisayo walioandikwa wapo duniani. Wapo duniani, lakini ofisi zao zipo duniani, hawapo, lakini ofisi zao zinafanya kazi, zipo ndani ya watu. Maroho ya Mafarisayo yapo. Wale Mafarisayo waliokuwa wanapinga Yesu walishakufa, lakini wapo tena wapingaji. Ofisi za Mafarisayo zipo na zinafanya kazi chini ya jua, na zinaendelea kupinga Mungu kama zilivyompinga wakati wa Yesu, na zinaendelea mpaka leo kupinga. Angalieni siku za mwisho imeandikwa, kuja manabii wa uongo. Leo hii ndio muone siku ya mwisho hii. Hii ndio muone siku ya mwisho. Watakuja manabii wa uongo, huyo mama nabii lakini mwongo. Sasa nabii afu mwongo kivipi? Eti na watu wasoma ramani wapo. Sio eti wapo. Ndio mtumishi wa Mungu.
Bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingaweza kutenda neno lolote.
Kama hajatoka kwa Mungu asingetenda neno lolote. Unasinzia. Weka hapa chini, sio ulamba. Weka hapa kwenye vumbi. Ulambe, ulambe na kamkanda. Ukigasha mvumbi. Endelea.
Wakajibu wakamwambia,
Wakajibu wakamwambia, ama
ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu,
wewe ulizaliwa katika dhambi tupu.
nawe unatufundisha sisi?
Endelea.
Wakamtoa nje.
Wakamtoa nje. Ni yule aliyekuwa kipofu. Wakamtoa, maana alianza kuwafundisha, akaanza kuwajenga habari ya Yesu. Wakaambia, wewe umezaliwa katika dhambi tupu, toka, hatuwezi kusikiza wewe. Yanajihesabia haki, yana Mungu na kora zao. Mimi nasema tu kweli, kama mpo humu mpone. Mpone. Najihesabia haki kwamba wao ndio wana Mungu wa kweli. Wanakataa kama mna Mungu, tuonyesheni tendo ambalo Mungu amelifanya kupitia miili yenu, na sio matendo haya ya kuunda. Maana kuna watu sasa hivi wanaunda. Kuna mtu mmoja alijiita bendera, alimweka mtu mzima mzima kwenye sanduku eti kafufua maiti. Baadaye yule mtu akashindwa kumlipa pesa yake, akaondoka akaiba suti zake kabisa. Swafichi. Si kweli mtumishi wa Mungu alikuja mzee wake na kanisa akatufichulia siri, tuko na huyu. Ndio kipindi tumehamia hapa. Haisi huyu baba hatari. Yaani alimchukua mtu Kigoma bana. Hamkusikia kama mtu kafufua maiti? Sasa hujasikia. Akamweka kwenye ofisi, maana ofisi yake iko karibu na nini? Na kanisa, ofisi kanisa. Wakaleta jeneza usiku. Wameshawatangazia tu, kesho nafufua maiti, kesho nafufua maiti, kesho nafufua maiti. Mwana kitu kama hicho. Wakaleta jeneza usiku. Ile jeneza wakaitoboa toboa ilipate hewa kwa pembeni hivi. Sasa wanaongea sasa yule mtangulizi wa ibada. Jeneza inafika, jeneza limekaribia kufika. Akaja bendera akachukua maiti akaanza sasa kukoleza kanisani, kukoleza. Ikaja jeneza sasa kutoka kwenye ofisi yake. Kawekwa mtu mzima mzima yuko mle. Aisee, watu wanajua wazee. Kawekwa mzima mzima mle kwenye sanduku. Mtumishi wa Mungu. Wakamfika pale pale, alimchukua hata kwa sekunde. Niliweka tu jeneza pale pale. Baba baba baba, kusudi asife mle. Baba baba baba. Sasa yeye, si nini? Funguka. Tena fufua maiti. Akaomba kwa baadaye. Tayari. Fungua. Haraka haraka. Kufungua. Jamani kutoka ni njema mle. Ito kashangilia. Jamani nyinyi watumishi. Jamani. Sasa akakaa mpaka mwezi mzima hajalilipa hela.
Likachunguza tu pale kwenye familia hapo wote. Na chumba chake amekiacha wazi. Likaingia likakusanya suti zote za maana. Likakimbia. Sema amina, haleluya, watumishi wa Mungu. Nikachukua suti za maana nikakimbia nazo zile za 500,000, 600,000, nikabeba pea 6 za suti. Nikaishia Kigoma alifuateni. Alivyokuja jamaa na wale wachungaji wale wadogo wadogo wale. So walikuwa wanajua dili. Aisee, nimeniibia jamaa, nimeniibia jamaa. Walitafute, imeshaishia Kigoma. Yule mzee wa kanisa akapita hapa, akaja hapa. Akaanza kutusimulia, nimemuibia bana. Aisee, huyu mzee huyu kwa kweli. Sasa bwana, sasa sisi tukusikia. Hata taarifa habari haikurushwa. Tukio kubwa kama hilo si wangejaa waandishi habari pale. Ndivyo ilivyo. Wakatangazwa makanisa yake kama Ushirombo wapi. Amefufua maiti wakawaka. Kafufua maiti wapi? Maiti wakati imetoka nzima nzima ameitolea na nauli kule. Kisha kaileta hapa. Yaani mtu kama huyu unampelekea maiti ambayo kwenye friji. Unaenda kuchukua mzigo sasa amejitangaza, na unamrundikia pale. Nifufua. Uendelee.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje.
Naye alipomuona alisema,
Akasikia Yesu wamemtoa nje yule kipofu. Endelea.
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema,
ni nani Bwana
ni nani Bwana nipate kumwamini?
nipate kumwamini?
Rudia hapo.
Yesu akamwambia. Naye akasikia kwamba wamemtoa nje.
Wewe mtoto, wewe kale kule ndani. Usilale hapo madhabahuni. Nenda kale huko, hapa sio sehemu ya kulala. Endelea.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje.
Yesu akasikia kwamba uliyemponya katolewa nje, na Mafarisayo walimkamata kwenda kumhoji maswali. Sasa ametolewa. Ehe.
Naye alipomwona alisema,
Naye alipomwona alisema,
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Akajibu akasema,
ni nani Bwana nipate kumwamini?
ni nani Bwana nipate kumwamini?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, umemwona
umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
anayesema nawe ndiye mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndani yake kuna Mungu mzima mzima.
Amina.
Sema haleluya. Na leo anayesema nawe ndiye, ndani yake kuna Mungu mzima mzima. Haleluya! Unajua mtu anaweza kaishi naye usijue, unaweza kucheka naye usijue, unaweza kukaa naye usijue, kumbe ndiye unayekula naye, ndiye unayeoga naye, ndiye unayesema naye. Kwa pale uende huyo hakujua. Sasa Yesu akabidi ajitambulishe, unayesema naye ndiye mwana wa Mungu aliyeteuliwa na Mungu. Endelea.
Akasema, naamini.
Akasema, naamini.
Bwana akamsujudia.
Mungu akamsujudia.
Yesu akasema,
Yesu akasema,
mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
nimekuja ulimwenguni kwa hukumu. Nimekuja kwa hukumu ulimwenguni,
ili wao wasioona waone,
wao wasioona wapate kuona.
ili wao wasioona waone.
Wao anza.
Yesu akasema,
Yesu akasema,
mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
nimekuja ulimwenguni huu kwa hukumu, Yesu alikuja. Sasa hivi hayupo. Alikuja kwa hukumu ulimwenguni.
Amina. Ili wao wasioona waone.
Wasioona wapate kuona. Hapa alishahama kwenye maono, kwenye kuona kwa kipofu wa kibinadamu hivi. Hapo anaongelea watu ambao hawajui neema ya Mungu, ni vipofu katika ulimwengu wa nini? Wa roho, wapate kuona, wamkimbilie Mungu kupitia Yesu. Wasioona wapate kuona, maana walikuwa gizani, sasa waone. Hata nyinyi mliyekaa hapa, Zumaridi kaja ulimwenguni kwa ajili ya hukumu.
Amina.
Ninyi msioona, mliokuwa hamuoni, sasa muone kama hakika huyu ni Mungu kaja ulimwenguni kutukomboa, upate kuona katika ufahamu wako. Sema haleluya. Endelea.
Nao
Nao wanaoona wawe vipofu. Sasa hapo kama ningekuwa naongea masuala ya kuona kimwili, inakuwa tena mtu awe kipofu? Yaani Yesu aje afu mtu awe kipofu. Wale wanaoona wapate kuona, wale wasioona wapate kuona, wanaoona wawe nini? Vipofu. Hapo alikuwa anazungumza ni lugha ya juu sana hiyo. Ni lugha ya juu. Yaani wale wanaojifanya wana Mungu, hey, wale Mafarisayo wazidi kwa vipofu, kwa sababu wao wanajifanya wanaona, wanajifanya wana Mungu, wanajifanya wanamwabudu Mungu wa kweli, kumbe hakuna. Kwa wao wanajifanya wanaona, kumbe katika lugha nyingine ni vipofu, hawaoni. Wala Mungu kaja duniani na ishara imetendwa, lakini bado ile ishara huioni. Kafungua kwa kipofu, bado wale ishara huioni. Bado unasema kama huyu ni muongo, huyu ni mtenda dhambi, hawezi kufanya ishara kubwa kama hii, wakati ishara unaiona, lakini wewe unakataa. Kwa hiyo wao wanajifanya wanaona, wanajifanya wanamjua Mungu, wanajifanya wana elimu katika fahamu zao za kimungu, kumbe ndani yao giza, tena ni vipofu kabisa. Wapo mpaka sasa, wapo mpaka sasa wanaojifanya wanaona, kumbe ni vipofu. Kaja mkombozi mbele yao, wanampinga. Kaja mtakatifu mbele yao, wanamkataa. Kaja neema imekuja neema mbele yao, wanaizimisha. Mpe utukufu Mungu, usimpe utukufu mtu. Aliyeniponya ni mtu, Mungu simjui. Namjua mtu ndani ya Mungu, namjua Mungu ndani ya mtu. Mungu Baba sijawahi kumuona, najua aliyeniponya na kupitia mamlaka aliyopewa na Mungu. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Endelea.
baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye
Wa Mafarisayo waliokuwa wamemzunguka Yesu Kristo
wakasikia hayo,
wakasikia hayo,
wakamwambia,
wakamwambia,
je, sisi nasi tu vipofu?
je, sisi na sisi ni vipofu? Baada ya kusema hayo, kwanza nisemaje? Kuanzia huko watu wajue.
Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu?
Sisi nasi tu vipofu? Sisi hatuoni na kweli ni vipofu. Maana Mungu kaja kwao kina waoni. Kaja tena, kaja na ishara. Maskini wangu. Ni bora akifutu ni Yesu ni Mungu bila ishara, huwezi kuamini. Lakini sasa amekuja na ishara. Kama leo Zumaridi amekuja na ishara nyingi, tulikuwa tunaziandika juzi na mtumishi wa Mungu. Zilifika ngapi ishara? 37. Zile ambazo Mungu amezitenda kupitia mwili huu na zingine tumezisahau. 37 ishara Zilizofanyika kwa Mungu wa Zumaridi. Atukuzwe mfalme wa Zumaridi. Sasa wao hawakumuona Mungu kaja mbele yao kupitia mwana wa Mungu Yesu, lakini hawakuona, wakakataa. Yaani Mungu ametenda tendo kubwa kama hilo, bado mnapinga. Ina maana nini? Ni vipofu, hamuoni. Neema imewaijilia, mnaipiga teke. Ni kama leo wanadamu, neema imewaajilia kupitia mfalme wa Zumaridi, wanaipiga teke. Wakati ni Mungu kaja, wenyewe wanasema ni Yesu tu. Na kipindi cha Yesu Mafarisayo walisema hivi ni Musa tu, na leo wanasema hivi ni Yesu tu. Kipindi cha Yesu ni Musa ndio mwana wa Mungu, Ibrahim ndio mwana wa Mungu, Yakobo ndio mwana wa Mungu, Elia ndio mwana wa Mungu. Wakamkataa Yesu kwa sababu walikuwa wanamuona kwa macho haya, wakang'ang'ania maandiko yasiyokuwa na uhai, wakang'ang'ania hayo yawakomboe, yameshakuwa maandiko hayana uhai wowote. Ndivyo leo watu wanang'ang'ania maandiko hayana uhai wowote. Ndio maana Yesu kuna sehemu aliwaambia, mnachunguza chunguza maandiko mkifikiri kuna uzima ndani yake. Unaona? Niliwaambia Yesu, mnachunguza chunguza maandiko mkifikiri ndani yake kuna uzima. Kumbe ndani ya maandiko hakuna uzima. Uzima uko ndani ya mwana. Anapoongea huo ndio uzima. Anapokufundisha huo ndio uzima. Ukichunguza maandiko utakufa maskini. Sema amina, haleluya. Soma.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa.
Soma.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa.
Dhambi yenu itawakalia. Sababu nyinyi mnasema mnaona, wakati hamuoni. Dhambi yenu itakaa ndani yenu, haitatoka. Haitatoka, itawakalia. Kwa sababu mnasema nyinyi mnaona, mnasema nyinyi mna Mungu, mnasema ninyi mna neema ya Mungu juu yenu. Basi kama mnasema mnaona, basi dhambi itakaa ndani yenu. Hakuna mmoja kuwapangulia dhambi hiyo, maana mnajipa haki kwamba mna Mungu wakati Mungu hamna. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Kakae. Sema amina, haleluya. Mpigie Mungu makofi na vigelegele mtumishi wa Mungu. Chapa ngano safi, chapa kwa Baba. Ndivyo ilivyo leo. Watu ni vipofu wa roho. Watu hawaoni kwamba Mungu ameshawaijilia katika uso wa nchi. Hawaoni, ni vipofu wa kipofu. Na wanang'ang'ania kuwa vipofu na dhambi itawakalia. Hayupo mmoja kuwasamehe. Watakaliwa na dhambi kwa sababu wanaipinga imani ya Mungu wa kweli, kama walivyokuwa wanaipinga imani ya Yesu, kama walivyokuwa wanaizimisha imani ya Yesu na kusema mpe Mungu tukufu, simpe mtu. Wakati alinipa uzima ni Zumaridi. Unaangalia nipe Mungu tukufu, kanipa uzima Zumaridi, nitampa yeye utukufu na yeye Zumaridi atampatia Mungu utukufu. Amina, haleluya. Wewe umefunguliwa, wewe utampaje Mungu utukufu? Unamwona? Ndio maana akakuletea wakili duniani, kaleta wakili shida zako zote. Ungekuwa unamwangalia Mungu wa mbinguni usingekuja, angekutimizia Mungu wa mbinguni pekee. Usingekuja hapo kutafuta uzima kwa mfalme Zumaridi. Ungepiga magoti akakusikia huko, lakini kwa nini kukusikia? Mpaka umekuja kwa mwana Mungu mwana, kisha umesikiwa. Kwa hiyo wewe unapaswa kumpa utukufu Mungu mwana. Mungu mwana atampa utukufu Mungu nani? Baba. Wewe unamwangalia mwana, maana ndio unamuona. Ndio msaada wako mwana, ndio kimbilio lako mwana. Chochote kikikupata Hiki na hiki na hiki, wewe una Mungu ndani yako. Naomba hekima zako, busara zako za kimungu zinisaidie. Huwezi kukimbia mbinguni. Baba, naomba ushauri, unipe ushauri. Upige magoti mwambie Mungu nipe ushauri wa mbinguni, utachekwa. Ndio maana nikupa wakili ya kuwakilisha kesi yako. Sema amina. Mwambie jirani yako, wakili wangu ni Zumaridi. Mwambie wakili wangu ni Zumaridi. Anayewakilisha kesi yangu ni Zumaridi. Anayenisimamia ni Zumaridi. Sasa unaambiwa kwamba mpe utukufu Mungu. Kama angekuwa ni Mungu ningepona kabla sijaja kwenye kanisa yoyote. Ningeponea nyumbani. Lakini leo unaletea wakili wa kuwakilisha kesi yako mbele za Mungu. Na wakili huyo akifanikisha ukapona, ukafunguliwa, lazima upeleke shukrani kwa wakili. Shukrani milioni 2. Asante wakili wangu, kesi imeenda vizuri na nimeshinda. Lazima wakili utampatia pesa. Kama mliahidiana milioni 2, utampa milioni 2 wakili. Kafanya vizuri kwenye kesi yako, umeshinda. Sio na mtoto wakili wa mbinguni, utafungwa. Wewe unaenda mahakamani, mimi wakili wangu ni Mungu bwana. Lazima utafute Mungu akusaidie kwenye kesi yako. Ukisema Mungu wa mbinguni atanisimamia, utafungwa miaka 30. Mungu hawezi kukuona wewe kama wewe. Kaweka mtu duniani kuwakilisha wewe. Kaweka chini ya jua mwanadamu wa kuipeleka kesi yako kwa Mungu. Wewe ukisema Mungu atanitetea tu, utafungwa. Utakula miaka 30 gerezani, hata hujaiba. Hata haki yako itapotea. Ukisema hivi, mimi najua na haki na vielelezo vyote mahakamani, lazima nishinde. Jidanganye. Haki ni ya kwako na vielelezo vyote unavyo na unafungwa. Usifikiri wote walioko Butimba eti kama wameua. Usifikiri kwamba wote walioko Butimba ni majambazi au wote na kesi. Wengine wamebambikwa na wamepewa miaka. Uongo watumishi wa Mungu. Anabaki kulia tu, Mungu yupo, Mungu yupo, yupo ndio, lakini yupo ndani ya kiongozi. Mpaka kutana na kiongozi ndipo unapata msaada. Tatoka tu, Mungu yupo. Tatoka tu, Mungu yupo jamani. Mungu yupo, huku na pingu. Mungu nisaidie. Mungu atakusaidia akiwa ndani ya kiongozi. Mwakilisho kuwakilisha wewe shida yako, matatizo yako, magonjwa, mikosi, kulogwa, kuteseka, mateso mbalimbali. Mwakilishi yupo ambaye Mungu kamweka ili wewe kuwakilisha kwa Mungu upate kukombolewa. Wewe ukisema Mungu yupo, wengi sana wanasema Mungu yupo na wanahukumiwa. Si ndio watumishi wa Mungu? Wengi mno wanasema Mungu yupo na wanahukumiwa. Wanaingia kifungoni, wanapiga pingu na hawajakosea, wamebambikizwa. Wewe kibaka taja mpaka mtu anakuundia skendo, anakuundia kesi, anatafuta na watu wa kuwashahidi wa uongo, na unaamini kama kile kitu utakifanya, ila anataka ukomoa tu. Mimi siweki cha wakili, sijafanya, hata Mungu ananiona. Utafungwa na Mungu anakuona. Kama wewe wakili, bwana wakili anazijua sheria, amesomea sheria, anavijua vifungu vyote vya sheria. Sasa ukienda kitu unabanwa tu kwenye sheria fulani, unabanwa kaa. Lazima uwe na wakili. Ndio maana Mungu amekuletea wakili Zumaridi kwa kukuwakilisha wewe mbele za Mungu. Sababu ukisema kwamba tunambariki tu Zumaridi, sasa Zumaridi tumbariki. Sasa unataka kumbariki nani? Mungu anavaa nguo. Mungu anavaa nguo. Mungu unaweza kumpa hela wewe Mungu. Mtafute ili umbariki baba, asante, umpe 1000 yako, 10,000 yako.
Mungu wakati Mungu ndio mmiliki ya kila kitu, umpelekee 50,000 au laki au milioni 10. Kakuwekea wakili, wakili wa kumbariki, wakili wa kumpa asante, wakili wa kumpeleka kitenge, wakili ili hapa ni nguo vaa 50,000. Mungu havai nguo, ni roho, na anayetenda ni Mungu ndani ya wakili, mwakilishi. Na kutoa kabisa kwa kwenye maandiko hayo ya Yesu na kutoa Mafarisayo, mweti mpe utukufu Mungu, na mpa Mungu, lakini ndani ya mwanadamu. Na yule mwanadamu na yeye atampa Mungu utukufu, maana amewezeshwa na Mungu. Mpaka mimi nimekuwa huru, kawezeshwa na Mungu. Yule mwanadamu atampa Mungu utukufu, na wewe yule mwanadamu utampa Mungu utukufu mwenye mamlaka. Sema amina, haleluya.